Kwa majina naitwa Digna John Nassari, ni diwani niliyemaliza muda wangu katika halmashauri ya Meru, jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa tawi la TICD, Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Lakini pia mimi nilikuwa mratibu wa uchaguzi kata ya Mbuguni, jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini pia nilikuwa kiongozi na leader ambaye nimeorganize vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Arusha kutafuta kura za rais. Uvungu kwa uvungu, mlango kwa mlango, tulipita wilaya zote 7 za mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anapata kura za kishindo. Niko hapa nikimshukuru sana, lakini pia nikimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ushindi wa kishindo alioupata. Kwa kweli huu ushindi sisi wana Arusha tunautazama kwamba ni ushindi wa kishindo. Mimi kama diwani ambaye nilitoka upinzani, nilipata shida mbalimbali nikiwa upinzani kwa sababu tu ya kukubaliana na kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya kwa kipindi kilichopita cha miaka 5. Nilisimamishwa mwaka mzima halmashauri, nikanyimwa posho kwa sababu nilisimamishwa na chama, wakiwepo wakina Lema, wakina Golugwa, Mheshimiwa Golugwa. Nimeitwa kwenye vikao mbalimbali kwa sababu tu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuletea maendeleo wa Tanzania. Mimi nilikubaliana, nilisema siwezi kabisa kuendelea kumpinga kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na hayo yamepelekea kupatikana kwa ushindi huu wa kishindo. Na sikukata tamaa, nilisimamishwa mwaka mzima, sikukata tamaa, na jitihada zangu nimeona kwamba zimezaa matunda kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Arusha, lakini kwa kanda nzima ya kaskazini tumeona kwa jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais kwa kanda hii ya kaskazini amepata ushindi wa kishindo. Hii imetokana na ile ambao sisi ambao wachache tulimuunga mkono na kuona kwamba kazi zake ni kazi nzuri na wananchi wamezikubali kazi zake, na ndio maana wamempa kura za kishindo. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, kwanza turudi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais ameshapata kura, zile itikadi zetu za siasa tuziweke pembeni, tusaidiane na Mheshimiwa Rais kufanya maendeleo, ndo kitu kilichobaki sasa hivi. Tumuongezee nguvu kama alivyoomba. Tumempa madiwani, tumempa wabunge, na tunategemea kwamba sasa hivi miradi ya maendeleo itakuja kwa kasi kubwa katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia zile ahadi ambazo Mheshimiwa Rais ametuahidi za ujenzi wa barabara, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, umeme, ambayo ndio hitaji kubwa sana la watu wa Arusha. Tunategemea kwamba tunaenda kupata maendeleo hayo kwa kishindo sasa kutokana na ushindi huu. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini nimwambie kwamba watu wa Arusha kwa ushindi huu tunategemea kwamba tunapata mambo makubwa sana ambayo ametuahidi.